Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Jitahidi kumlea katika njia impasayo. Unafika katika familia fulani kusalimia, vitoto havina adabu, vinakuja kupokonya simu, vinakimbia nayo kucheza game bila hata kukusalimia. Badala ya mzazi kukemea, utasikia hawa ndivyo walivyo, ni watundu kweli. Vitoto vingine vinakufuata ulipokaa, vinaanza kukufinyafinya ili utoke kwao, maana mama kapika wali kuku na havitaki ule. Utasikia toka kwetu. Ukikigusa kidogo kinaangua kilio, utafikiri kimechinjwa. Malezi haya lo! Kuna wazazi wapo bize kuharibu watoto wao wakizani ndio malezi. Unakuta mama anaenda kuogelea na mtoto wake wa kiume hata wa miaka 7, anajibinua binua mbele ya mtoto wake wa kiume. Baada ya muda mtoto naye anaanza kujibinua binua mbele za watu. Akija kuwa punga, mnaanza kusema huyu mtoto amezaliwa na homoni za kike. Mtoto wa kiume kalegea hadi macho, inatisha. Huu uzungu mwingi kwenye amna unatuharibia taifa la kesho. Mama anakisi na mwanaye hata wa miaka 7 na kulala naye katika chumba kimoja. Unakuta mtoto ni wako, lakini kumtuma dukani mpaka umbembeleze. Halafu unajiita mzazi bora. Mzazi bora au mzazi balaa? Mtoto ukimtuma akichelewa kuinuka muinue kwa kibao. Hayo ndio malezi ya Kiafrika. Sasa hivi kuna familia ukizitembelea vitoto havisalimii, mpaka mama aseme we John umemsalimia mgeni. Kijoni ndio kinasalimia kwa dharau bila hata kukuangalia usoni. Kipo bize na katuni za mashoga. Zamani usiposalimia unatandikwa kibao, ukilia unatandikwa unyamaze. Siku hizi kitoto kinabembelezwa kwa smartphone ya mama yake. Mpo kwenye mazungumzo mazito, mara mtoto anaanza kulilia awekewe katuni. Unamwekea halafu anashangilia kwa nguvu na kuvuruga mazungumzo yenu. Unakatisha mazungumzo kwenda kukibembeleza kitoto kwamba kipunguze sauti, utakinunulia mdori. Ndio kinatulia. Aisee, malezi ya sasa ni mtihani mkubwa, hasa kama ukilegeza akili. Hivi mtoto unajua kwamba anaelewa uwezo wako wa kufikiri? Na ndio maana hata ukimuuliza kwamba nikuletee nini, atakujibu kwamba niletee biskuti, niletee ice cream, niletee pipi. Hawezi kukuambia ninunulie kitabu cha hesabu, kwa sababu hujamfundisha kutumia akili. Umemfundisha kula kula tu na kuchezea simu. Anza kubadilisha fikra za watoto wako, waanze kuagiza vitu vitakavyowajenga kiakili. Unakuta mtoto akiona kitu dukani analilia na asikii mpaka akipate, na usipompa anazila kula. Na mama anajisikia faraja kumtimizia mtoto kile kitu anachokililia hata kama ni kwa kukopa. Mtoto anakuwa mkubwa na akili za kufanyiwa kila kitu. Tunawalea watoto kama yai kwenye hamna. Unakuta mtoto ananunuliwa nguo za gharama kubwa wakati akaunti za wazazi zinasoma masafa ya redio. Yaani salio lako ni shilingi 97.7. Halafu ikitokea emergency wanahaha kuwatafuta watu wa kuwakopesha. Mtoto anatakiwa ajue mipaka yake. Lakini kama wazazi watakuwa ni ndio kwa kila kitu, mtawaharibu watoto. Wazazi, wafundisheni watoto wenu katika njia iwapasayo, maana hawataiacha hata wakiwa wakubwa. Hakuna neema itakayotoka mbinguni na kuja kuwaokoa watoto wako na kuwalinda wasiwe watu wa hovyo. Hili wimbi la watoto kuwaua wazazi wao ni matokeo ya malezi mabovu. Hata ongezeko la mabinti kuzalia nyumbani ni mafunzo kutoka kwa wazazi. Sikiliza, ukimlea mtoto wako kizembe atakudhalilisha mbele za watu, huwezi amini. Na mtoto akifanya upuuzi Huwa wanauliza ni wa nani. Aibu ni kwako mzazi.